Aina ya mziki kama ule kwa sababu nimezoea kuimba miziki ya mingine yani ya taratibu, yes, na labda marumba, mazuku haya, masebene sometimes, lakini kufanya mziki kama ule wa heka heka, mziki wa fire fire haikuwa rahisi, na Mungu aliponipa hiyo kwamba unatakiwa kufanya mziki wa namna hii, pia haikuwa rahisi kupokea.
Mm. Oh yes. Mm. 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 Ah, hatari sana sasa. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ilipofika wakati sahihi nikafanya wimbo huo, na si unajua ukiruhusiwa na kitu kufanya na Mungu, utakachokutana ukutana na kikwazo ujali, kwa sababu Mungu sikaniruhusu.
Mm. Mm. Oh yes.
Kwa hiyo na kupitia wimbo ule watu wa Uswahilini wengi wamehudumiwa na wamempatia Yesu maisha yao.
Mm. Okay.
Naam.
Vijana wengi wanakuwa wakifanya vitu vyao, unajua kuna wengine wanakuwa kama mabishobisho fulani hivi, yani anaona kama nikipiga singeli mimi bisho, yani mzazi, unaelewa vitu kama hivyo. Yani kaanze kuruka tena mbele kwa mbele. Haikukupa shida siku ya kwanza ni kusimama kwenye stage, achana kuimba studio.
Naam.
Kwanza kusimama mbele ya audience unaanza kucheza singeli.
Haikunipa shida kwa kweli.
Okay.
Haikunipa shida kabisa kwa sababu kama nilivyosema hapo awali kwamba mimi niko flexible kwenye mazingira yoyote yale.
Okay.
Vile naongozwa kufanywa na Mungu nafanya.
Sawa sawa.
Yes, yeah.
Nyimbo zako tukiachana na singeli, umekuwa ni mtu unalia sana. Unajua unaweza ukaimba zuku, unaweza ukaimba rumba, lakini sauti yako inalia sana, yani inalalamika sana Kibonge.
Naam, naam.
Ni kitu ambacho unapenda ama huwa inakukuta tu moment kwamba unajikuta unadondoka sana kwenye hizo tonation za kulialia sana?
Nadhani ndiyo sehemu ambayo Mungu amenipa nifanye pia kwa ukubwa, kwamba kwa nini huwa inaonekana hivyo, kwa sababu huwa nakimaanisha ambacho nakiimba.
Mm. Mm. Okay.
Sometimes inakuwa labda nimeki-experience au yani unaweza ukasema nakupenda Yesu.
Mm. Mm. Yeah.
Ni neno ambalo mtu yote anaweza katamka, lakini ukifikiria yale Mungu amekufanyia mpaka ukasema unaona kweli nakupenda, ile neno nakupenda Yesu linakuwa na uzito ukilitamka kwa kumaanisha.
Mm. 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 Ya, ni kweli kabisa bana.
Yes, yeah, na
Kwa hiyo wewe bana huo unamaanisha.
yeah. Kwa hiyo nikimaanisha ndio kunanifanya naonekana sasa kama nimeimba kwa kulia.
Maana kuna wengine. Okay. Sasa hapa nataka twende kwa mifano na watu waone huku kulia kwa Kibonge.
Naam.
Yatakuwa sawa. Mimi nikitaja tu jina, wewe cheza nao pale kwenye kamera.
Naam.
Kidogo tu naonyesha. Naanza. Yatakuwa sawa.
Changamoto, changamoto, mjini changamoto, na ile ndoto yangu ndoto imegeuka msoto, yatakuwa sawa.
Ah. Ah, hatari wewe.
Kwa ndani najipa moyo, yatakuwa sawa.
Acha bwana.
Sichoki kupambana usiku na mchana, na mwamini Mungu, yatakuwa sawa.
Ah. Woo! Unaona?
Mungu ananiona, ananiona.
Hapo.
Hey, yatakuwa sawa.
Mtazamaji lazima unyooke. Vitu kama hivi yatakuwa sawa. Na huwa unapata shuhuda pia. Baada ya wimbo kutembea watu wana kwenye yatakuwa sawa tuna ushuhuda eh.
Naam, kabisa. Naam, kabisa. Nimepata shuhuda nyingi sana watu ambao walikuwa kuna watu wanakata tamaa kabisa maisha.
Wow. Mm.
Kama unavyoona ukitazama this time dunia imekumbwa na swala moja la depression. Watu wengi wana depression.
Mm. Yeah.
Anakuta ana msongo mkubwa wa mawazo, anakata tamaa, anaona bora nijiue.
Mm, mm. Mm.
Lakini kumbe anakuwa amekatisha ile hatima kubwa.
Ndio.
Na ukisikia hata kwenye nyimbo labda kama atakuwa sawa, nimesema hatima kubwa lazima ipitie mambo makubwa. Kwa hiyo mtu asiangalie na
Yes.